Wananchi bwana Rwanda, nasikia basi zimewacha, wameachwa.
Sio wameachwa, wametelekezwa. Sio kuachwa, kuna mara mbili, kuna mara moja na kutelekezwa mara nyingine. Wale wametelekezwa kwa sababu walipelekwa afu wametelekezwa, wameachwa kule kule, wametelekezwa. Kwa hiyo vitu tofauti, wao hawajaachwa, wale wametelekezwa. Yaani vile mtu amchukua watu na ambao mnawaahidi kitu fulani, watu wanajitoa kwa moyo na watu walikuwa wengi mashabiki, wamepambana, wengine na mbaya zaidi wametoa hela zao unajua. Wale walipigwa 150. Sawa? Matokeo yake wameenda kutelekezwa Rwanda.
Hivi kutelekezwa inaweza ikawa kweli?
Sasa muona wamesema wenyewe. Unajua mbaya zaidi kama labda tungesema sisi, lakini mashabiki wenyewe wa Yanga wamesema kwamba wametelekezwa na wametoa hela zao na wametelekezwa Rwanda. Hivi ninavyokuambia wengine wanatembea kwa mguu, wanarudi. Sawa bana, wengine sio wako Benako huko, wengine si Lusaunga, wengine Ushombo, wengine wanapata hisani kutoka madereva wa magari makubwa wanatoka kule, basi wawasaidie au zao mjini, lakini hali ni mbaya. Ndio kitu tunachowaambia siku zote kwamba viongozi wa Yanga hapo sio kweli. Yaani wana mashabiki wanaipenda timu yao, lakini viongozi hawapendi mashabiki wao kwa sababu unaahidi kitu kwamba tutawalipia. Umeona wanachokifanya wao? Wamewalipia, wanasema wanawalipia kiingilio kule. Kiingilio haikuzidi shilingi 5,000 ya Tanzania. Wale wametoa 150,000, sawa bana. Lakini gharama zao walizotumia wale haifiki shilingi 60,000. Sawa? Yaani kwenda na kuna bado wamewatelekeza. Kwa hiyo ni viongozi wa Yanga wamepiga karibuni kama shilingi 95,000 80,000 kwa kila mtu. Na bado wamewaacha Rwanda, wametelekeza Rwanda.
Wale mashabiki si walienda kwa nauli zao. Sasa umetelekezwa vipi na wakati umeenda na nauli yako na utarudi nauli yako?
Kilichofanyika ni kwamba udhamini wa klabu ndio ulifanyika, kwamba wao watadhamini magari. Mashabiki wametoa hela zao kwa uongozi kwamba kama walivyofanya Simba kwamba nauli kwenda Zambia 200,000. Watu wametoa zile hela. Wanachotaka wao ni kukaa kwenye gari na kwenda na kurudi. Mwisho wa siku wamefika Rwanda wameachwa. Wametelekezwa Rwanda. Kwa hiyo ninachokwambia mpaka sasa hivi watu wengine wanatembea kwa mguu. Sasa msanii nani? Msanii ni viongozi. Viongozi wa Yanga kuwafanya watu mpaka sasa hivi kwa Rwanda wasubiri usafiri.
Lakini si walienda na basi zao?
Ndio nachokwambia zinaenda basi akisi ni nauli kwa zijalipwa. Dereva kalinda kwamba hela yake mpaka pewe hela yake.
Kwani wale yale magari unataka useme kwamba
Wamepewa hela ya kwenda tu. Wamepewa hela ya kwenda tu peke yake, hela ya kurudi hajapewa. Jamaa wanataka hela zao. Wale wameshindwa kutoa hela, wanafanyaje? Kilichofanyika ni kwamba kuna utapeli umefanyika.
Utapeli umefanyika? Kumbe inawezekana hizi mambo.
Hainawezekana, si ndio? Kwa sababu mbaya zaidi, bora wangesema watu wa Simba, sisi tungesema hapana. Lakini mtu wa Yanga ambaye yuko kule kwamba akaambua hamna kupanda gari, hela haijalipwa. Kwisha. Unafanyaje hapo?
Umesikia baadhi ya comment zinasema ya kwamba inawezekana yule shabiki ambaye kwa akizungumza hivyo, yule sio mwananchi, yule katengenezwa ni shabiki wa Simba ambaye kavalishwa jezi ya Yanga ili mradi haichafue klabu, haichafue timu ya wananchi.
Inawezekana mtu wa Yanga wa Simba avae jezi ya Yanga. Wewe unavyojua wewe, ukivaa jezi ya Simba tu karibu na Yanga wanakuchania jezi wanakupiga. Itakuwa shabiki wa Yanga uvae jezi ya Yanga afu unge ujinga kama ule pale. Si ungemuua wewe. Yule ni Yanga wa kwao kabisa, afu Yanga kiwa Yanga kweli kweli. Kwa sababu kawataja mpaka viongozi ambao yeye kawapa hela. Kawataja. Na mtu ambaye aliahidi kamtaja. Tatizo ni kwamba wanataka mambo makubwa lakini mambo makubwa hayawezi. Simba tulitangaza magari mawili tu. Lakini ikaongezeka na kamati ya Lombaya, sio kamati ya watu wekundu wa Tunduma walikuwepo, umeona? Hivyo simple, watu wameenda wameenjoy, kwenda kule watu wamelipia viingilio, watu wamerudi. Hivi nakwambia watu wengine wanaingia ingia mjini sasa hizi. Asubuhi wamevuka boda, saa 3 niko naongea nao wako Makambaku, sasa hizi leo wanaingia mjini vizuri kabisa. Na amani kabisa na draw yetu tarehe 20 ngapi hiyo tunajua kumaliza game hapo Chamazi.
Bana, hii ya moto wananchi sio wataipokeaje hii?
Lazima waipokee kwa sababu si ya kwao. Ile ya kwao na ndio uwezo wao. Yaani sio kuipokea, ndio uwezo wao Yanga, ni kwamba siku zote wanakuwa wako hivyo. Watangaza vitu vikubwa sana. Alafu baadaye vinawashinda. Simuona hata matamasha yao wanaingiza vingio vikubwa, mwisho wa siku watu hawaingii, watu wanaingia bure, wanaingia bure bado uwanja haujai. Umeona? Kwa hiyo ndio uwezo wao. Mimi naweza kusema ndio uwezo wao, uongozi wao, uongozi nao ndio uwezo wao wa kufikiri. Msemaji wao ndio uwezo wake wa kuongea ulikofikia pale, wa ushawishi kwa watu. Kwa hiyo
Ila wana Simba mnaonekana kama mmelivalia njuga sana hili swala.
sio kulivalia njuga, sisi tunataka wale mashabiki wenzetu kwa sababu sisi wote ni mashabiki. Tunaomba sisi, yaani kama sisi kwenye kundi letu sisi tumeweza mchango. Sisi tumeweza mchango. Tunataka mchango, mkeka tumeweka mkeka ili kuwalipia nauli warudi huko.
Ama Yaani mashabiki wa Simba mumrudishe mashabiki wa Yanga.
Sasa tunafanyaje? Si mashabiki wenzetu? Ni jamaa zetu.
Wewe unaposema kwamba wananchi wao wameshindwa
Hivi ninavyoongea tuna mkeka. Sio wameshindwa, wamewatelekeza. Sasa kama wametelekeza sisi tufanyaje? Na watu wako nchi ya watu kule Rwanda. Sisi Simba kama Simba kwa huruma yetu, viongozi wamesema tu kwenye kundi letu basi tu tuweke mkeka. Au nikuonyeshe mkeka ambao tumefanya mkeka. Mkeka huko hapa ambao tumeweka wa shilingi 30,000 30,000 ili watu warudi. Na bana, labda nikuonyeshe sio kwa sababu kitu cha fix. Hapana, ni kweli kabisa tumefanya.
Mnawachangia kweli.
Tunachangia.
Sije kwa wananchi wajanja wataka hela zenu hizo.
Wale jamaa zetu, sasa si kuwaacha kule haiwezekani.
Bwana kweli bwana mkeka huo bwana.
Mkeka hapa watu 30,000 tumetoa. Umeona bana? Ili watu huu hapa mkeka. Hii nini? Simu imezima chaji. Lakini mkeka upo hapa.
Mkeka upo. Mbona inaweza ikawa hela umezitumia kwa watoto wa Kirwanda, maana umeona msemaji wa Yanga, watu wa Yanga kwa inakuwa posti sana wadada Kinyarwanda. Siku watu wamekula nauli kule, nauli zimeishia kwa wadada Kinyarwanda, maana si utani kule.
Hayo sana mambo binafsi.
Usikute uongozi umegundua kwamba bwana hela alikuwa nazo na usikute wamefanyiwa kila kitu, lakini nauli za kurudia huku wamezimaliza kwa watoto wa Rwanda.
Hayo sana mambo binafsi. Inawezekana ikawa hivyo, lakini haya ni mambo binafsi. Mimi sitaki kuingilia sana kwa sababu kila binadamu ana udhaifu wake. Lakini kinachoniuma mimi ni kwamba kwa nini uwatelekeze, hata kama una mambo yako binafsi, kwa nini uwatelekeze watu kule? Na watu wametoa hela zao. Umewachangisha 150,000, umewapandisha Costa 50,000, bado tena unawaacha tu Rwanda. Kitu kimeniuma sana. Ndio maana wakabidi hamna jinsi tufanye mkeka ni watu warudi.
Kwa kile ambacho ulikiona kile kwenye mchezo wenyewe wa Yanga na Merek, kabla ya tukio la kuachwa mashabiki kule kutelekezwa kama ambavyo unasema au taarifa ambavyo imewafikia watu wengi, vipi kwa mchezo ule husika? Wameachwa mashabiki lakini wameshinda.
Kushinda ilikuwa lazima kwa sababu umecheza na watoto yatima. Wale wamecheza na watoto yatima. El Merreikh timu ambayo yani kama vile ni wakimbizi wale, umeona? Wametoka kwao wamekimbilia Rwanda. Sawa bana. Usajili wao kama unavyoona. Mimi hata mwanzo nilikwambia kwamba Yanga ana 70% za kushinda ile game. Na ameshinda goli 2. Kwa sababu kwanza uwanja ulikuwa kama vile nyumbani, ndio Yanga ndio nyumbani, sio wale El Merreikh. El Merreikh walikuwa kama wenyewe ndio wageni, Yanga ndio wenyeji. Lakini wenyeji walikuwa El Merreikh. Yanga walikuwa wageni, lakini uwanja umejazwa na mashabiki wa Yanga. Kwa sababu ya ukaribu wa Tanzania na Rwanda, na ukaribu wa wachezaji ambao watu wengi wa Kenya Rwanda wako Tanzania, na ukaribu wa kutoka boda kwenda Kigali. Unajua kutoka boda Rusumo kwenda Kigali ni kilomita 152. Sio mbali. Umeona, ni mwendo kwenda Kigali kilomita 152 mpaka mji wa Kigali kutoka boda.
Kwenda Kigali.
Kwa mtu yote alikuwa mwenye mapenzi na timu yake alikuwa anaweza kusafiri, lakini wamesafiri kwa mapenzi yao, lakini kilichofanyika wametelekezwa Rwanda. Ndio malipo yao. Sisi tutawapa lift na tunachangia, tutarudisha nyumbani.
Unaamini ya kwamba timu ya wananchi Young Africans unahesabu kwamba njia ya kuvuka au tayari umeshawavukisha kwenda group stage?
Stage kwao sasa hivi ni rahisi kwa sababu kama ameshinda goli 2 ugenini, wanashindaje kushinda goli 2 ambapo ni nyumbani? Kwao iko rahisi kutokana na timu waliyokutana nayo, timu dhaifu, timu ambayo haina wachezaji au wazuri, haijafanya usajili. Umeona kwao kuna machafuko mengi, watu wachezaji wanacheza wana stress, lazima wavuke. Kuvuka kwao ni rahisi.